Habari za leo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mafunzo ya biashara na ujasiriamali. Tunaendelea na mwendelezo wetu. Wiki iliyopita tulikuwa na somo lingine, leo tuna somo lingine tena. Mimi naitwa Erick Chrispin, ni mjasiriamali na mfanyabiashara, lakini pia ni mkufunzi wa masomo haya ya biashara na ujasiriamali. Leo nataka tuzungumze namna gani unaweza ukaongeza ujasiri na kujiamini pale unapokuwa unaanzisha biashara zako. Sasa kwa nini tumeamua kuchagua hili somo? Kwa sababu kuna changamoto kubwa sana kwenye swala la kuanzisha biashara. Wengi tunakosa ujasiri na kujiamini na tunajiuliza maswali ambayo yanasababisha tunakata tamaa na tunashindwa kuanzisha biashara hata kabla hatujaanza kabisa. Kwa hiyo tunataka tuangalie ni vitu gani ambavyo tukivifanya vinaweza vikatusaidia kuongeza ujasiri pale tunapotaka kuanzisha biashara zetu. Labda swali linaweza likawa, ninaposema ujasiri namaanisha nini? Unapokuwa na hofu, hicho ni kinyume cha ujasiri. Kwa hiyo kama una hofu, ina maana wewe sio jasiri. Ukiwa hauna hofu, tafsiri yake wewe una ujasiri. Na ujasiri tafsiri nyingine ni pale ambapo unakuwa na uhakika na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo unakifanya bila wasiwasi. Hiyo ndo maana ya ujasiri. Na kila mtu anayeanzisha biashara anatakiwa awe na ujasiri kwa maana hiyo ya ujasiri na kujiamini. Sasa kwenye kuendesha biashara kunakosekana ujasiri kwa watu wengi kwa sababu kuna vitu kadhaa vinavyochangia. Kwanza, biashara nyingi unapozianzisha huwa mwanzoni hazikugarantii kwamba kwa 100% unaweza ukatengeneza faida au ukapata kile unachokipata. Na mara nyingi biashara zina tabia ya kutoonyesha faida mwanzoni unapoanza biashara. Lakini sio hilo tu, kwenye kuanzisha biashara kuna hatari nyingi. Unaweza ukaanzisha biashara ukaibiwa, ukapata hasara kwa sababu umeendesha bila kufuata taratibu vizuri, na unaweza ukafanya biashara ukapata majanga, moto na kadhalika. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinamtisha mtu anapokuwa anataka kuanzisha biashara na inapelekea mtu akapoteza ujasiri kabisa wa kuanzisha biashara na akaacha kabisa kuanzisha biashara. Sasa ili kuweza kuyashinda haya majaribu yote ya biashara yanayokupotezea ujasiri, kuna vitu kadhaa ambavyo nakushauri uvifanye vitakuongezea ujasiri. Kitu cha kwanza ni vizuri sana ukaelewa hiyo biashara ambayo unaifanya ni biashara ya namna gani. Jifunze kwa kina kuhusiana na hiyo biashara, uitambue vizuri, kwa maana ya kuanzia kwenye wazo, lakini hii biashara ipo kwenye sekta gani na bidhaa gani au huduma gani unataka kuitoa, ielewe vizuri kwa kina ili ifike sehemu uwe huru kwenye akili yako kufanya kile kitu kwa sababu unakitambua. Lakini hata kabla ya hilo, jambo lingine la muhimu ni kuhakikisha unatengeneza ule utayari ndani yako wa kutaka kufanya biashara. Usifanye biashara kwa kushinikizwa, kwa sababu ukifanya biashara kwa kushinikizwa ni dhahiri inaweza ikakupotezea ujasiri, kwa sababu shinikizo lile sio wewe. Kwa hiyo unatakiwa ufanye biashara kwa sababu umeamua ndani ya moyo wako na una sababu zako za msingi kwa nini unataka kufanya ile biashara. Hiyo itakusaidia sana kuvuka vikwazo vingi sana na kuvumilia vikwazo vingi sana ambavyo vinakuja na mchakato mzima wa kuanzisha au kufanya biashara. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia ni kutengeneza mtizamo chanya kwenye akili yako siku zote kama unaamua kuwa mjasiriamali na mfanyabiashara. Sisi wafanyabiashara na wajasiriamali huwa siku zote hatuamini kwamba vitu haviwezekani. Siku zote tunaamini vitu vinawezekana. Hatuna msamiati wa kushindwa, tuna msamiati unaitwa changamoto. Kwa hiyo inatakiwa kila wakati uamini kwamba tatizo lolote linapotokea lile ni changamoto, sio tatizo. Kwa sababu gani? Changamoto huwa zina suluhu, lakini matatizo hayana suluhu. Labda nikuulize, kwa mfano ukiwa na kumetokea tatizo alafu mimi nikakwambia hiyo ni changamoto tu, utajisikiaje ndani yako? Ni dhahiri utaona hichi ni kitu ambacho kinaweza kikapata suluhu. Lakini nikikwambia hili ni tatizo kubwa sana, unakata tamaa. Kwa hiyo matatizo hayana suluhu, lakini changamoto zina suluhu. Ukijijengea kwenye akili yako kufikiri kwamba kila tatizo linaloonekana kwenye kuendesha biashara yako ni changamoto, inakupa nguvu ya kuendelea kwa sababu changamoto zina suluhu. Hivi vitu ukivifanya, kwanza kujifunza na kuelewa kuhusu biashara yako, lakini kuwa na mtizamo chanya, Vinaweza vikakutengenezea ujasiri sana unapoendesha biashara yako. Mwisho kabisa, nakushauri siku zote unapokuwa unataka kuanzisha biashara, hakikisha kabla haujakata tamaa unajaribu tena. Kumbuka huu usemi, kabla haujakata tamaa jaribu tena. Kwa hiyo kila wakati utakapokuwa unataka kushindwa, jaribu tena. Itakusaidia sana kuweza kufanya kile ambacho unakitaka na kuvumilia changamoto zozote ambazo kwako zitapata suluhu, kwa sababu changamoto zina suluhu na matatizo hayana suluhu. Naamini mpaka hapo kuna kitu umejifunza kinaweza kikakupa nguvu ya kutokata tamaa na ukaanza biashara yako na ukapambana na changamoto ukawa na ujasiri. Kwa leo naomba niishie hapo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena kipindi kinachofuata. Kwa heri.